Shalom mpendwa, hivi ushawahi kutana na watu ambao wanafanya maamuzi afu mwisho wa siku wanajutia? Sasa iko gharama ya kufanya maamuzi. Biblia inasema ya kwamba mtu akitaka kunifuata na ajikane na uchukue msalaba wake ndipo anifuate. Wokovu unaanza, hatukulazimishwa kuokoka, hatukulazimishwa kubeba msalaba, bali tuliamua sisi wenyewe, tuliamua, tulihesabu gharama, tulivyoziona gharama tunaziweza, tukaamua kubeba msalaba, tukaamua kumfuata Kristo Yesu. Kwa hiyo maamuzi yako ya leo ndiyo yanayoathiri kesho yako. Leo jinsi ulivyo ni maamuzi ya jana uliyoyafanya. Kila siku ninawashauri kwamba Mungu wa mbinguni akupe neema na baraka katika kila jambo unalolifanya. Hakikisha ya kwamba unafanya maamuzi sahihi ili hatima ya yote upate kumtukuza Mungu, upate kumwabudu Mungu na ufalme wa Mungu upate kujengeka. Kwa hiyo kila jambo unaloliona ni maamuzi, ni matokeo ya maamuzi. Biblia inasema kwamba nitazama, nimeweka uzima na mauti mbele yako. Chagua leo uzima. Chagua leo uzima. Yoshua alipokutana na watu katika kusanyiko la Shekemu, pale eneo la Shekemu, anawaambia watu kwamba Mungu wa baba zetu aliyetutoa huku na huku na huku, amewapa historia nzima. Sasa anawaambia mimi na familia yangu nitamtumikia Bwana. Je, nyinyi chagueni leo mtakayemtumikia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kumbuka kwamba maamuzi yako ndio yanayojenga kesho yako, na leo yako ilitegemea maamuzi ya jana. Kwa hiyo kumbuka hivi vitu vinaenda sambamba. Fanya maamuzi leo ili ujenge kesho yako njema. Mungu wa mbinguni akubariki na nikutakia wakati mwema.
Bwana Yesu asifiwe sana. Umeamkaje?
Nikusalimu katika jina la Yesu Kristo. Na leo bila kupoteza wakati tuwe tukajifunze somo zuri ambalo linasema gharama za maamuzi, gharama za kufanya maamuzi. Ni mtumishi wako wa neno la Mungu mwite Haward Mayemba. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, maisha ya mwanadamu hujengwa na maamuzi anayoyafanya kila siku. Kila hatua, kila uchaguzi na kila uamuzi vina matokeo yake. Na hakuna maamuzi yasiyokuwa na gharama. Wakati mwingine gharama huonekana mapema na wakati mwingine huonekana baada ya miaka mingi. Watu wengi kabisa duniani hapa tunafahamu kwamba hupenda matokeo mazuri, lakini hawapo tayari kubeba gharama ya kufanya maamuzi sahihi. Biblia inatuonyesha kuwa maisha ya wanadamu wengi yalibadilishwa na maamuzi yao. Wengine walibarikiwa kwa sababu ya maamuzi mema na wengine waliangamia kwa sababu ya maamuzi mabaya. Neno la Mungu linazungumza kwamba anasema, nimeweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana, basi chagua uzima. Ni neno kutoka katika Kumbukumbu la Torati 30:19. Kila maamuzi yana gharama na kila mtu hulipa gharama ya maamuzi anayoyafanya. Ukichagua jambo moja, kuna jambo jingine unaliacha nyakati zote. Mfano, ukichagua elimu, utajinyima muda wako wa starehe. Lakini pia ukichagua kufanya kazi kwa bidii, utachoka ili kupata mafanikio. Ukichagua kufanya kazi kwa bidii, utachoka ili kupata mafanikio. Na ukichagua kumtumikia Mungu kwa kweli, unaweza kupoteza marafiki, kukataliwa na baadhi ya watu wakati mwingine. Na ukichagua kuishi katika dhambi, utapoteza amani na mwelekeo wa maisha. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, niseme tu kwamba maamuzi ni kama mbegu, hupandwa leo lakini mavuno yake huonekana baadaye. Twende tukaangalie gharama ya maamuzi sahihi. Gharama ya maamuzi sahihi. Maamuzi sahihi mara nyingi huwa na changamoto mwanzoni, lakini mwisho wake huleta baraka. Mfano, kujinyima. Yesu alisema mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake na anifuate. Ni katika kitabu kile cha Mathayo 16 mstari wa 24. Lakini pia kuna wakati wa maamuzi sahihi yanahitaji kuacha dhambi, kuacha tamaa, kuacha marafiki wabaya, kuvumilia majaribu, kuvumilia kuchekwa au kukataliwa wakati mwingine. Lakini mwisho wa maamuzi haya yanaleta ushindi. Kuvumilia. Mfano, jambo jingine ni kuvumilia. Watu wengi waliotumiwa na Mungu walipopitia gharama ya uvumilivu. Yusufu alipitia mateso kabla ya kuwa kiongozi wa Misri. Daudi alipitia majaribu kabla ya kuwa mfalme. Paulo alipitia dhiki nyingi kwa ajili ya Injili. Hakuna ushindi bila gharama.
Hakuna ushindi bila gharama. Tuone jambo jingine kwamba gharama ya maamuzi mabaya ni ipi? Maamuzi mabaya yanaweza kuharibu maisha ya mtu kwa muda mfupi sana. Mfano ni wa Esau. Esau aliuza haki yake ya uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya njaa ya muda mfupi. Hivyo akaidharau haki yake ya uzaliwa wa kwanza katika Mwanzo 25:34. Baadaye alijuta sana, lakini nafasi ilikuwa imepita. Watu wengi leo wanaanguka kwa sababu ya maamuzi ya haraka. Wengi huharibu ndoa kwa tamaa, wengi huharibu huduma kwa kiburi, wengi huharibu maisha kwa hasira, na wengi hupoteza ndoto kwa uvivu. Dhambi inaweza kuonekana kuwa tamu sana kwa muda mfupi, lakini mwisho wake ni uchungu usiopimwa. Tuangalie sasa kipengele kinachosema kwamba kutofanya maamuzi nako kuna gharama. Kuna watu sasa hawafanyi maamuzi. Kuna watu wanaumia si kwa sababu walifanya maamuzi mabaya pekee, bali kwa sababu waliogopa kufanya maamuzi sahihi. Waliogopa kufanya maamuzi sahihi. Mfano, mtu anayechelewa kutubu, kuchelewa kuanza biashara na huduma, kuchelewa kuacha dhambi, kuchelewa kutumia vipawa ulivyopewa na Mungu. Huwa hofu huwafanya wengi wapoteze fursa ambazo Mungu ameweka mbele yao. Na maamuzi, tukumbuke kwamba maamuzi hubadilisha hatima. Hatima, uamuzi mmoja unaweza kubadilisha maisha ya mtu kabisa. Rutu aliamua kumfuata Mungu wa Naomi na akabarikiwa kuingia katika uzao wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuda Iskariote aliamua kumsaliti Yesu na mwisho wake ulikuwa ni maangamizi. Na Petro alipoanguka aliamua kutubu na kurudi kwa Mungu, akatumika kwa nguvu kubwa. Unaona sasa maamuzi jinsi yalivyokuwa na athari. Maamuzi yana nguvu ya kubadilisha hatima ya mtu. Maamuzi, tukumbuke kwamba yana nguvu ya kubadilisha hatima ya mtu. Namna ya kufanya maamuzi sahihi, jambo la kwanza ni kumshirikisha Mungu. Biblia inasema kwamba mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe kwa Mungu, Yakobo 1:5. Lakini maamuzi mengi mabaya hutokea pale mtu anapoamua bila kumshirikisha Mungu. Lakini pia kutoongozwa na hisia, hasira, tamaa na maumivu vinaweza kusababisha maamuzi ya majuto. Tukumbuke kwamba ni muhimu kutulia kabla ya kufanya uamuzi mkubwa, kuangalia mwisho wa jambo. Usiangalie faida ya leo pekee, jiulize hili jambo linanipeleka wapi? Linamfurahisha Mungu? Je, linaleta amani au majuto? Na kipengele cha mwisho niseme kwamba ukweli wa maisha ya mtu ni matokeo ya maamuzi yake. Leo ulipo ni matokeo ya maamuzi ya jana. Kesho utakayokuwa ni matokeo ya maamuzi unayofanya leo. Hakuna mtu aliyebadilisha maisha yake bila kubadilisha maamuzi yake. Hakuna mtu aliyebadilisha maamuzi yake bila kubadilisha maisha yake. Hivyo basi, kila maamuzi yana gharama. Maamuzi mazuri yanaweza kuwa magumu leo, lakini huleta amani kesho. Maamuzi mabaya yanaweza kuonekana rahisi leo, lakini huleta majuto baadaye. Hivyo basi, ni bora kubeba gharama ya nidhamu kuliko kubeba gharama ya majuto. Ni bora kufanya maamuzi yanayopendeza Mungu kuliko yale ambayo unayafanya hayampendezi Mungu. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana, nikutakia wakati mwema. Kumbuka kwamba hii inaitwa gharama ya maamuzi.